Ambayo nilikuwa naangalia mpira leo Priva pamoja na Priska, watu wengi gap alama 7 atakaomwacha Simba mchezo mmoja.
Sawa.
Watu wengi wanaamini Yanga tayari njia ya ubingwa ni nyeupe. Ingawa mimi nilikuwa na mashaka nikasema hapana, ligi ni marathon kabisa.
Inawezekana hivyo? Kweli bado kabisa
Ingawa ni advantage kwake Yanga kuona yule ambaye anakuchallenge anapata matokeo ambayo sio ya ushindi ya kukupa wewe nafasi ya kuweza kumwangalia kwa jicho la karibu.
Ndio.
Lakini Yanga ambacho wanapaswa kukifanya sasa hivi ni kutulia na kucheza game zao ambazo ziko mbele yao.
mbele yao
Hiyo ndo njia pekee ya kuweza kutengeneza pressure kwa yule ambaye anakukimbiza. Lakini kama watashindwa, gap alama 7 kwa ligi ambayo ni marathon ni chache sana.
ni chache sana.
Bado almost point 40 na kitu.
Ni chache sana, ni chache sana.
Ingawa Kibwana kuna wakati lazima tukubali, inawezekana Simba haija drop kwa maoni yangu. Inawezekana haija drop kiasi hiko. Ninachokiamini ni kwamba kama Simba alikuwa na performance ya asilimia 80 labda, Yanga na wenyewe wameongeza, wamefika labda 80 au 85. Yaani Yanga ameongeza ubora wake. Ndio maana leo hii kuna watu wanaiona Simba kama imedrop. Kwa mfano ukitazama namna ambavyo Simba msimu uliopita alianza. Msimu uliopita mpaka game 12 zinaisha walikuwa na takribani alama 26. Umeelewa? Ambapo alishinda game 7 kama sikosei, wakapoteza game moja, wakatoka through game 2. Ni tofauti yake ni pointi 1 ya msimu uliopita na msimu huu baada ya michezo 12. Ingawa kuna tofauti ambao lazima tukubali ama tukiri, kuna percent fulani inapungua kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba. Msimu huu uliopita mpaka sasa hivi Simba alikuwa na magoli 25. Msimu huu Simba ana magoli 14 kama sikosei, mtanirekebisha. Maana yake kuna gap la takriban magoli 9. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba Mugalu, Kagere, Boko, kuna kitu kimepungua kwao. Na kwa bahati mbaya pia kumeingia na ingia toka na ingia toka za washambuliaji wa Simba. Hususan ukitazama mtu kama Boko hajawa na fomu nzuri, lakini pia amekuwa hapati nafasi mara kwa mara. Mugalu alikuwa injuries ndo karejea. Mtu ambaye kidogo alikuwa anapata muda mwingi wa kucheza ni Kagere ambaye tumeona anapambana na kina Mayele kwenye listi ya ufungaji wa magoli. Lakini pia wakati wanaanza msimu walikuwa wanakosa ile cream ya wachezaji wao wabunifu ambao waliondoka katika kipindi kifupi, na usajili ambao waliufanya Simba kwa ghafla ilibidi uanze kuingia kwenye mfumo taratibu taratibu, na taratibu ulikuwa unaanza kuwaona. Kuna wakati Simba walianza kurejea, hususan alivyoanza kuja mwalimu mpya Pablo, kuna kitu kiliongezeka. Kwa hiyo kwangu mimi Priska, si kwamba Simba imeporomoka, la hasha. Au hata kama imeporomoka si kwa kiwango hicho cha kuwaondoa kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Nachokiona ni kwamba Yanga imeongezeka ubora, lakini pia kuna kitu Simba kinapungua. Labda inawezekana pia Edgar, wakati Azam wanampata mnoa visu wao Mwalimu, labda Chama naye pia anaweza akaenda akawa mnoa visu baada ya kurejea, kwamba kuna kitu anaweza kwenda kuongezea kuelekea msimu unaokuja. Kwa hiyo mimi ukiniambia kuhusu ubingwa bado mapema. Ingawa Simba ikitokea na beba ubingwa msimu huu, basi watakuwa wamefanya kazi kubwa sana na ushindani utakuwa ni mkubwa, pengine tofauti na misimu mitatu ama minne iliyopita, kulingana na ubora ambao tumeuona Yanga ameuonesha hasa kwenye sajili ambazo amezifanya.
Tukiwa tunamalizia hapo kwenye mechi ya Simba, wakati kocha Pablo anafanya mabadiliko na kuingia John Bocco, nilitazama baadhi ya maoni ya watu kwamba ukiona sasa Pablo ama kocha anamuingiza John Bocco, basi wapinzani ni kama wanapata ahueni, yani mechi inakuwa rahisi kwa wapinzani. Maana yake ni kwamba Bocco sio yule ambaye watu wamemzoea. Bocco wa kupambania mipira, wa kuitafuta na mwisho wa siku kuweza kufanya kazi yake kama mshambuliaji. Ni kweli Bocco amefikia level ambayo akiingia mashabiki wanasema shughuli imeisha na wapinzani wana relax.
Wachezaji wengi duniani wanapita kipindi ambacho Bocco amepita, Edgar.
Ndio.
Mchezaji, unajua mimi nanishtua pia kuona Bocco msimu uliopita alikuwa kwenye kiwango bora, lakini msimu huu ghafla hafungi. Kuna tofauti kubwa ya kucheza vizuri na kufunga. Unaweza ukacheza vizuri Edgar uwanjani lakini usifunge. Bocco kwa bahati mbaya sana anakosa nafasi muhimu, nafasi ambazo unaona labda let's say hii nafasi ilikuwa afunge. Kuna nafasi alitengenezewa mechi kadhaa ilikuwa anapita banda akakosa. Kuna juzi penalti imetokea, ilikuwa ni touch ya kutap in mpira kwenye box akataka kutuliza
Baada ya kosa kwa Chris Mugalu. Mechi dhidi ya Mbeya City ile.
lakini ile touch yake ikawa awful. Kwa ni kweli takwimu zinamhukumu bwana Bocco, Lakini naamini ni mchezaji mwandamizi, kipindi anachokipitia hiki kigumu anaweza akarecover. It happens kwa mchezaji yote duniani ambaye amecheza kwa kiwango kikubwa. Kuna wakati unakwenda piki yako inafika juu, unakuja chini kuanza tena upya. Sasa shida ataweza kuipigania hiyo peak, amepambana kwa miaka 10. Je, ndo jua la jioni hili kwamba mambo yanaanza kuisha kwa Bocco? Ni yeye sasa ataamua kwenda kutuonesha kwamba ni nyakati ngumu au ndo mua unaishia kule kule juu. Unajua mua kule juu sio miwa hii inazungumzia ya Mtibwa, msifananishe. Unapokuwa mua chini unapoanza na kwa mtamu, sio?
Kifundo.
Unavyozidi kutoka kwenda juu kwenda juu ndio inazidi kuisha unapoenda kwenye majani yake kule juu. Kwa hiyo inawezekana ikawa Bocco anaondoka, lakini bado mimi naamini ni mchezaji mwandamizi mwenye uwezo mkubwa, amepita nyakati ngumu. It's true kwamba sasa hivi Bocco anapoingia uwanjani ni tofauti na misimu kadhaa iliyokuwa inapita, ila naamini akikaa vizuri, akipata mwanasaikolojia mzuri akamtengeneza well and good, anaweza akarudi kwenye kiwango chake.
Safari hii ubingwa mkachukue Zimbabwe, Tanzania ni wayang. I say. Frank Chimbo anasema Simba watazame umri wa washambuliaji wao pia. I say Frank, lakini mwingine ambaye nimeona ujumbe wake anaitwa Bwana Derrick Wanata Nzega anasema Priska, muulize Priva inakuwaje kocha Pablo mpaka leo hana first 11 ya kueleweka. Priva ametamani umjibu swali hilo, nadhani ni la kiufundi na Pablo anakuwa anajaribu kutafuta namna ambavyo ya kupambana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Sawa, nitasoma jumbe mbili za mwisho. Nimekuona pia Jeremiah Alexandra, kapteni wa Sakatonge Salam Club kutokea Mutia Kongwa, Dodoma, Tanzania, unatupata vyema. Asante pia kwa Chacha Maro, Yanga anachukua ubingwa mapema kabisa, ameandika hivyo. Hao ni wale ambao wako YouTube, nenda Instagram natumia official Priska Kishamba, pia kwa Edgar Kibwana na kwa Privadinho. Kote huko ni sehemu sahihi ya kuweka maoni yako kwa taarifa unazoendelea kuzisikia.